Na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amemsuta kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa matamshi yake kwamba hatua alizochukua Rais William Ruto zimezidisha moto na mzozo katika nchi ya DRC. Maoni yake yakijiri siku mbili tu kabla ya marais wa nchi za jumuiya mbili za kikanda, ikiwa ni Jumuiya ya Afrika Mashariki na vilevile ile Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, kutarajiwa kukutana nchini Tanzania kujadili mzozo unaoendelea huko DRC. Mudavadi pia alitoa wito wa kuendelea kwa mazungumzo ya kidiplomasia ili kutatua mzozo huo, akisema kwamba njia ya kijeshi sio suluhu. Anaarifu mwanahabari wetu Zainab Ismail.
Katika mahojiano ya kipekee na NTV, Mudavadi ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje ametetea nafasi ya Kenya katika mzozo unaoendelea DRC kufuatia shutuma za hivi majuzi za kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akidai kuwa uhusika wa Rais William Ruto umechangia kukosekana kwa utulivu katika eneo hilo.
Mambo yanaendelea Kongo kwa sasa hivi ni magumu sana sana. President Felix Tshisekedi ni rafiki yangu. President Kagame pia is my friend. Nilienda huko nikasaidia to put together a coalition between Kabila, as he then was, and Tshisekedi. And when Ruto took over, the mistake he made ni kutoa Uhuru Kenyatta when he was a refused to facilitate him, and then the whole thing went down to Angola.
Somebody who has had the opportunity to sit in the Office of Foreign Affairs wakes up and tries to allege that the crisis in DRC is because of President Ruto. I mean, how dishonest can one be? And on this one, I'm speaking to Kalonzo. The crisis in DRC is not about President Ruto. Even when Uhuru was in government, there was still a challenge.
Mudavadi akisisitiza kwamba suluhu ya kijeshi kama inavyopendekezwa na baadhi ya watu utakuwa na gharama kubwa na kukosa ufanisi katika kutatua hali hiyo. Badala yake alikariri umuhimu wa mipango ya amani kupitia mazungumzo yanayoendelea, akisema kuwa kuna vigezo vingi ambavyo vimechangia kutopatikana kwa amani nchini DRC.
We need to look, there are too many vested interests that are doing the rounds in DRC from different quarters, some from within the continent and some from outside the continent. Okay. These are issues that need to be addressed, and that is why the joint summit of the heads of state is important.
Mkutano wa pamoja kati ya marais wa nchi za EAC na muungano wa nchi za kusini mwa Afrika SADC mwishoni mwa wiki hii unatarajiwa kuwa wakati muhimu katika juhudi zinazoendelea za kuleta utulivu kule DRC.
But for some reason, Kinshasa wanted a different solution at that time. So you can also help peace when the country itself wants it. And I'm sure DRC wants it. But the question is how?
Wapiganaji wa M23 kwa miaka mingi wamekuwa wakizua vurugu mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kusababisha maafa, mbali na kuwafukuza watu kwa makazi yao. Rwanda imelaumiwa kufadhili juhudi hizo za waasi, ila Kigali imepinga hilo kwa kina kipana. Zainab Ismail, NTV.